Hello guys, leo nitakwenda kukufundisha strategy ambayo ni the best, ni the best, ni the best vibaya mno. Hii strategy kama wewe ni unatafuta odi mbili, odi tatu na kuhakikishia uwezi ukaluzi siku tatu mfululizo, yani lazima lazima tu utamchapa huyu muhindi. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kunifuata jinsi nitakavyokuwa naelekeza mimi hapa. Vile ninavyokufundisha ndivyo na wewe ufuate hivyo. Kile nitakacho kukanusha usikifanye na usikifanye, hiyo itakusaidia mno. Sawa. Hii ni strategy ambayo nimeicreate hivi karibuni, ni strategy mpya kabisa. Lakini nikupe ushauri, pindi ninapotoa strategy, elewa wapo watu ambao wao kazi yao ni kufuatilia tu hizi strategy na kwenda kubadilisha mifumo katika hizi application zao. Sawa? Kwa hiyo ninakusihi uwe mwangalizi sana, uwe mtu wa machale. Sawa? Mfano leo naweza nikaelekeza hii strategy, unaweza ukakuta leo ikafanya kazi, alafu siku ya pili ikagoma. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamesha kwenda kubadilisha mifumo. Sawa eh? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ukiona imegoma, jaribu tena siku ya pili. Ikigoma, kaa walau siku tatu au nne irudie tena hii strategy, itafanya kazi vibaya mno, kwa sababu wanakuwa wamesharudi tena kwenye mifumo mingine, kwa sababu mifumo hii inabadilishwa. Kwa sababu kufundisha sifundishi tu mimi peke yangu, wapo wengi wanaofundisha. Kwa hiyo watakapodili na wengine, ndipo sasa hii itakapoanza kufanya kazi. Nisikilize kwa umakini mno. Hii strategy ni ya over 2.5. Sawa? Hatuendi kuangalia odds ya over 2.5. Over 2.5 hata kama ikiwa na odds 5, yes, inakwenda kutoa, ila unisikilize tu kwa umakini. Kwanza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Sawa? Mimi niingie kwenye sports hapa. Jitahidi sana. Tazama, mimi niko nje ya akaunti. Umeona hapa? Niko nje ya akaunti. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa unaandaa ticket kuwa nje ya akaunti. Sawa? Baada ya kufunguka hapa, nini unatakiwa kufanya? Hapa unatakiwa uende sehemu hii ya market. Sawa? Hii hapa markets. Ukishafika hapa utaingia sehemu iliyoandikwa HTFT hapa, ambapo ni half time full time. Uta apply hapa. Baada ya kuapply hapa, naomba utazame kwa umakini mno. Kuna game moja ya kwanza hapa naweza nikaitolea ufafanuzi kidogo. Umeona hii? Huyu wa nyumbani ashinde kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambaye ni FSV Mainz. Huyu wa ugenini amepewa odi 100. Nini maana yake? Maana yake hana uwezo wa kumfunga half time na kufunga kipindi cha pili. Ni ngumu kwa huyu wa ugenini. Lakini wa nyumbani amepewa 1 ya 10, maana yake huyu ana 100% ya kushinda vipindi vyote viwili. Sasa ukitazama kwenye kipindi cha kwanza sare na kipindi cha pili sare, hapa Pana odi 40. Sawa? Maana yake ni ngumu sana half time kutokea sare, na ni ngumu sana kipindi cha pili tena kutokea sare. Maana yake isipotokea half time sare, maana yake kutakuwa kuna ushindi hata kama ni wa goli moja. Na isipotokea kipindi cha pili sare, maana yake kutakuwa kuna ushindi hata kama ni goli moja. Maximum hapa tuna goli 2 mpaka sasa. Sawa, tuna goli ngapi? 2. Sasa kwa timu kama hii, maana yake uwezo wa kupatikana over 2.5 ni 100%. Sawa, lakini mimi nitahama kwenye hii timu, nitakupeleka kwenye lengo husika. Sawa, kwa sababu najua hii timu Mainz na hawa anayocheza naye huyo Mainz ana uwezo wa kushinda hata goli 7, goli 8. Shika maneno yangu, ana uwezo wa kushinda goli 7, goli 8. Hii game uwezo wanao, labda tu yeye mwenyewe aamue tu, ila uwezo wanao kwa kumfunga goli 8 anao. Sasa nakupeleka kwenye lengo lenyewe husika ambalo ndio nilizamiria kukufundisha. Ninachokitaka mimi uelewe vizuri zaidi. Hapa kuna hii team hii, walau naweza nikapata nini ya kukufundisha. Tazama hii ina odi 10, hii iko chini ya 2 odi. Maana yake hii timu kupata goli 3 ni kawaida. Haijalishi kuna odi ngapi kwenye over 2.5. Labda niangalie ni kuonyeshe Japs na light. Twende kwenye over 2.5, tunaona ina 1 ya 44. Sawa. Kwetu sisi inatutosha sana kwa wale ambao tunatafuta tu odi chache, hiyo inatutosha mno. Hakikisha iwe wa nyumbani au wa ugenini amepewa odi 10 kuongoza vipindi vyote. Sawa. Kama hapa ni hii hapa. Lakini hii mimi nasema iko 50-50. Kwa nini iko 50-50? Kwa sababu huyu wa nyumbani kuongoza vipindi vyote ana odi 2. Nzuri zaidi iwe chini ya odi 2. Hiyo ni nzuri zaidi iwe chini ya odi 2. Yaani ngoja nirudi uone, nikutafutia ambayo yenyewe imekizi vigezo kwa 100%. Sijui kwa nini mtandao muda huu unazingua, lakini nadhani umenielewa zaidi. Iwe odi mmoja kati hao wawili wanaokutana, mmoja awe ana odi 10 na kuendelea kuongoza vipindi vyote viwili, halafu huyu mwingine awe ana odi chini ya 2, yani moja ya 90, moja ya ngapi, awe tu chini ya 2. Sawa. Hiyo moja kwa moja inakwenda kutoa over 2.5. Sawa. Na mfano hii ukiitazama, kwa hiyo tukatazame kwenye over 2.5.
Tunaona hiyo ina over 2.5 ina 1.24. Sasa kwa hizi timu tatu pekee maanake nimepata odi 3 ya 29. Sawa? Odi 3 ya 29 hapa tunapata 150,000. Manake 60% ya income. Sawa? Au acha nikupe booking code uone, ufuatilie huu mkeka. Booking code ni hiyo TXKSO3F. Hiyo ni booking code. Namba ya mkeka wetu huu ambao nimetengeneza odi tatu ndio huo. Sawa? Acha ni screenshot. Hizo ni over 2.5. Guys, huwa inafanya kazi. Hii ni strategy ambayo inaweza ikabadilisha namna ya wewe kuongeza kipato katika mambo ya gambling, kuongeza kipato katika mambo ya uchambuzi wa timu, kwa wale hususani huwa wanapenda kuchambua timu vizuri na kutabiri matokeo, basi hii ni nzuri mno kama ukitumia. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.